Your succession.
Well, who else would have a claim?
The firstborn child.
Rhaenyra, no queen has ever sat the Iron Throne.
The king has an heir, Daemon Targaryen.
I will not be made to choose between my brother and my daughter.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na review ya episode ya kwanza kabisa ya House of Dragon. Ila kabla ya kuangalia review ya House of Dragon, kacheki review yangu ya part ya kwanza kabisa ya ulimwengu wa Game of Thrones, kwa sababu bila kupitia review yangu itakuwa ngumu sana kuelewa kinachoendelea ndani ya TV show ya House of Dragon. Na kama wewe ni mpya ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisite kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili kupata undani kabisa wa episodi zote za season ya kwanza ya House of Dragon, ambayo kiukweli hadi sasa tupo episodi ya 3 na moto unazidi kuwaka. Na kama nilivyosema, House of Dragon inarudi nyuma kabisa ya muda miaka 172 kabla ya kuzaliwa kwa Daenerys Targaryen aka Mother of Dragon, ambaye tulimuona vizuri sana kwenye TV show ya Game of Thrones. Na kama nilivyosema katika review yangu ya ulimwengu wa Game of Thrones Part 1, House of Dragon itaeleza jinsi gani dola ya ukoo wa Targaryen ilivyoanguka kutoka ukoo imara kabisa ndani ya Westeros na kuwa ukoo usio na nguvu kabisa. Na hii kitu ilisababishwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vya kugombania utawala wa Iron Throne. Na sini ya kwanza kabisa inatupeleka mwaka 101 AC, na kama nilivyosema AC ni kifupi cha After Conquest. Kwa hiyo sasa 101 AC ni miaka 101 baada ya Aegon Targaryen the First kuanza kuzitawala falme saba za Westeros. Na huu mwaka 101 AC tunakutana na mfalme bora kabisa kuwahi kutokea katika utawala wa Targaryen, na alitawala hizi falme saba kwa miaka zaidi ya 60, na ndiye aliyeleta maendeleo makubwa sana ndani ya Westeros, na alikuwa anaitwa Jaehaerys Targaryen. Ila kwa bahati mbaya sasa wanaye wote wa kiume walifariki, na yeye pia uzee ulikuwa ushamfika. Kutokana na hili sasa akaruhusu baraza lake la ushauri lichague kiongozi anayefuata kumrisi katika wajukuu wake wote waliobaki. Na katika hili kundi la wajukuu kulikuwa na wajukuu wawili wakubwa ambao walikuwa wanaangaliwa kwa macho makubwa. Mmoja alikuwa anaitwa Viserys Targaryen na mwingine alikuwa anaitwa Rhaenys Targaryen. Ila sasa baraza la ushauri liliamua kumchagua Viserys Targaryen ambaye ni mdogo kiumri ukikompea na Rhaenys Targaryen. Na sababu kubwa kabisa ya baraza la ushauri kumpiga chini Rhaenys Targaryen, ingawa ni mkubwa kuliko Viserys Targaryen, ilikuwa kwa sababu ya jinsia ya kike. Yani in short, katika ulimwengu wa Game of Thrones mtoto wa kiume hupewa nafasi hata kama ni mdogo kiumri. Na kutokana na hili sasa Rhaenys Targaryen alipewa nickname ya The Queen That Never Was, akimaanisha malkia ambaye hakuwahi kuwa malkia.
It is declared by all the lords paramount and lords vassal of the Seven Kingdoms that Prince Viserys Targaryen be made Prince of Dragonstone.
Rhaenys, a woman, would not inherit.
Na wakati huo sasa Rhaenys Targaryen alikuwa ameolewa kwenye ukoo huu wa Velaryon na mchizi mmoja hivi anaitwa Corlys Velaryon, ambaye alikuwa ni mtu tajiri kuliko wote kwa muda huo ndani ya ulimwengu wa House of Dragon. Na kama ulicheki review yangu ya ulimwengu wa Game of Thrones Part 1, nilisema kuwa ukoo wa Velaryon ni maarufu sana kwa usafiri wa maji. Kutokana na hili sasa Corlys Velaryon alikuwa anaitwa Sea Snake aka nyoka wa bahari. Baadaye tunaingia sasa miaka 9 baada ya Viserys Targaryen kuteuliwa kuwa mfalme wa Westeros, na muda huo sasa ni miaka 172 kabla ya kuzaliwa kwa Daenerys Targaryen. Na muda huo sasa ukoo wa Targaryen ulikuwa na madragon wa kutosha kabisa kutingisha empire yote ile ndani ya Westeros.
Na baadaye tunakutana na Rhaenyra Targaryen, mtoto wa kike na mtoto pekee kwa muda huo wa mfalme Viserys Targaryen. Na muda huo sasa alikuwa na rafiki yake kipenzi anayeitwa Alicent Hightower. Hawa wadada wawili sasa ndio chanzo kikuu cha vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya ukoo wa Targaryen, na hawa sasa ndio waliosababisha kuanguka kwa House of Dragon. Na katika hii vita upande wa Rhaenyra Targaryen ulikuwa unaitwa The Blacks, na pia upande mwingine wa Alicent Hightower ulikuwa unaitwa The Green. So hawa wadada ndo center kila kitu ndani ya ulimwengu wa House of Dragon. Remember the names. Na mara nyingi sana ndani ya sini yetu tulikuwa tunamuona Alicent Hightower akiwa anavaa mavazi ya kijani, na hii ni simbo tosha kabisa ya upande wa The Green katika vita yetu hii ya wenyewe kwa wenyewe ndani ya House of Dragon. Na Alicent Hightower alikuwa ni mtoto wa Otto Hightower ambaye muda huo sasa alikuwa ni mshauri mkuu wa mfalme Viserys Targaryen. Na kwa lugha ya mashenzini ndani ya ulimwengu wa Game of Thrones tunamuita huyu mtu The Hand of the King, na ni ngazi kubwa kabisa iliyo karibu na ufalme ndani ya ulimwengu wa Game of Thrones. Mfalme Viserys Targaryen, ingawa alikuwa na mtoto wa kike mkubwa kabisa, alikuwa anatamani sana mtoto wa kiume, ila kwa bahati mbaya sasa kila mtoto aliyekuwa anazaliwa alikuwa anakufa. Ila kipindi hiki sasa alikuwa anaamini kuwa mkewe atamzalia mtoto wa kiume, na aliandaa sherehe kubwa sana kwa ajili ya kusherehekea ujio wa mtoto wa kiume. Na katikati sherehe sasa tunakutana na mchizi mmoja hivi anaitwa Criston Cole. Remember the name. Na huyu mchizi sasa katika ulimwengu wa Game of Thrones katika kipindi hiki ataplay part kubwa sana ndani ya House of Dragon, na iliaminika mchizi alikuwa yupo fiti sana katika combat kuliko mdogo wa mfalme anayeitwa Daemon Targaryen. Na Daemon Targaryen sasa, remember the name, ni mdogo wa mfalme huyu, na ni mchizi mmoja hivi anayetamani sana kuwa mfalme siku moja, na ni mchizi ambaye hapendi kabisa kufuata sheria na anaamini kabisa ufalme na kiti hiki cha Iron Throne ni haki yake. Na Daemon Targaryen alikuwa anaadhibu vibaya sana wahalifu ndani ya Westeros. In short, Daemon Targaryen alikuwa na adhabu za kutoka katika kitabu cha Torati, yani kama uliiba basi utakatwa mkono, na kama ulibaka basi utakatwa uume. Kutokana na hili sasa, mchizi alikuwa anakubalika na baadhi ya watu, na pia kuna baadhi ya watu walikuwa hawamkubali kabisa kutokana na ishu zake za ukatili na ambition kubwa sana ya siku moja kukalia hiki kiti cha Iron Throne. In short, Daemon Targaryen, remember the name, ataplay part kubwa sana ndani ya TV show ya House of Dragon, naye pia alikuja kuwa upande wa The Blacks ndani ya Civil War ya ukoo wa Targaryen. Na hii kitu sasa tutaijua vizuri hapo baadaye. Na mchizi alikuwa mtu wa totozi sana, na kama tunavyojua sasa ulimwengu wa Game of Thrones una mambo mengi sana ya kitandani, na Daemon Targaryen alikuwa na demu wake kahaba anaitwa Mysaria, na huyu pia ataplay part kubwa sana ndani ya House of Dragon. Na kama tujuavyo sasa, makahaba wengi sana hutumika kwenye ishu za umbea, upelelezi na mawasiliano. Kwa upande mwingine sasa, mfalme Viserys Targaryen alikuwa anakatwa sana na mapanga katika Iron Throne, na hii kitu ilikuwa ni ishara kubwa kuwa ufalme ulikuwa unamkataa, na kitu kibaya zaidi kilikuwa kinakuja kwenye utawala wake. Na muda huo sasa, wakati mfalme Viserys Targaryen anaangalia mpambano, mkewe huku alikuwa anajifungua, ila ubaya sasa uchungu ulikuwa mzito sana, ikabidi ashauriwe vitu viwili, aidha amuokoe mtoto wake au amuokoe mkewe. Na kwa tamaa sasa ya kuwa na mtoto wa kiume, mfalme Viserys Targaryen alichagua mtoto, na ikabidi sasa C-section ya haraka ipigwe, ambayo ilisababisha mkewe kufariki kwa kupoteza damu. Na hii ni moja ya sini nzito sana ndani ya hii episode ya kwanza ya House of Dragon. Na kama wahenga wasemavyo, ng'ombe wa maskini hazai. Na kwa kuongezea sasa, Waswahili wanakwambia usiteme bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Mtoto wa kiume wa Viserys Targaryen naye pia anafariki. Na siku hiyo sasa, mfalme Viserys Targaryen alipoteza watu wawili muhimu sana katika maisha yake, mkewe Aemma pamoja na mtoto wake wa kiume Baelon Targaryen. Na kama ilivyo kwa desturi za watu wa Valyria, miili yao ilichomwa moto kwa pumzi ya dragon.
Na hapa sasa utata ulizidi kuongezeka kwa sababu mfalme Viserys Targaryen alikuwa hana mtoto wa kiume, na baraza la ushauri sasa lilikuwa linamforce amtaje mrithi wake, na debate kubwa sasa ilikuwa either Daemon Targaryen ambaye watu wengi sana ndani ya baraza hili walikuwa wamkubali, au mtoto wake wa kike ambaye kwa desturi za kipindi hiki mtoto wa kike alikuwa hapewi kabisa nafasi ya uongozi.
Your succession.
Who else would have a claim?
The firstborn child.
Rhaenyra. No queen has ever sat the Iron Throne.
The king has an heir, Daemon Targaryen.
I will not be made to choose between my brother and my daughter.
Na hapa sasa Otto Hightower, the Hand of the King, aliona nafasi ya kumweka karibu mtoto wake wa kike Alicent Hightower na mfalme Viserys kwa ajili ya kumliwaza, na hiki kitu sasa kilisababisha mfalme Viserys Targaryen kuanguka kwenye mapenzi mazito na Alicent Hightower. Na kama nilivyosema mwanzo, kumbuka majina haya wadada wawili, Alicent Hightower ambaye atakuja kuwa mke wa mfalme Viserys Targaryen hapo baadaye, pamoja na mtoto wa Viserys Targaryen anayeitwa Rhaenyra Targaryen. Hawa wadada sasa ndio watakaotengeneza pande mbili zitakazoleta Civil War ndani ya ukoo wa Targaryen. Na kama nilivyoelezea ndani ya ulimwengu wa Game of Thrones Part 1, hii kitu ndani ya ulimwengu wa Game of Thrones tunakiita Dance of Dragon. Na mfalme Viserys alikuwa anapenda sana history, na wakati akiwa free alikuwa anapenda sana kuchonga mandhari ya muonekano wa Valyria. Nakumbuka katika review yangu ya ulimwengu wa Game of Thrones Part 1 nilizungumzia kuhusu kustawi na kuanguka kwa mji wa Valyria uliopo ndani ya bara la Essos. Na tulisema ndo sehemu ambayo watu wa Valyria waligundua madragon pamoja na uchawi, na kwa sababu ya hizi nguvu za uchawi kutumika vibaya, basi hii kitu kilikuja kuleta Doom of Valyria aka adhabu ya Valyria. Na pia tunapata nafasi ya kuona fuvu la dragon wa mwisho kufa kati ya madragoni watano waliotoka Valyria ndani ya bara la Essos kuja Westeros kabla ya Doom of Valyria. Na huyu dragon sasa alitumiwa na Aegon Targaryen the First wakati wa vita vyake vya kunyakua falme saba hizi za Westeros zaidi ya miaka 100 iliyopita. Na hapa sasa tunapata information muhimu sana ndani ya ulimwengu wa Game of Thrones. Yaani ni kwamba sababu kubwa ya Aegon Targaryen the First kuamua kushambulia hizi falme saba ndani ya Westeros haikuwa uro wa madaraka, bali aliota ndoto kuwa baada ya miaka mingi sana kupita baadaye kutakuja baridi kali sana, na kama hizi falme saba hazitaungana basi ndio utakuwa mwisho wa ulimwengu wa binadamu ndani ya Westeros. In short, Aegon Targaryen the First aliona ujio wa Night Walkers na mazombi wake White Walkers, na njia pekee ya kuweza kupambana na hili jeshi ni kuwa na umoja na si utengano. Na hii ndoto sasa ya Aegon Targaryen the First kuhusu ujio wa Night Walkers na White Walkers kipindi cha winter inaitwa The Song of Ice and Fire. Na hili jimbo la The Song of Ice and Fire ndio jimbo letu ambao lipo katika intro ya TV show ya Game of Thrones na pia ndani ya House of Dragon. Na kipindi cha ujio wa Night Walkers na White Walkers, kipindi cha baridi kali ndani ya ulimwengu wa Game of Thrones, tuna usemi wetu tunaita Winter is Coming.
And just as Daenys foresaw the end of Valyria, Aegon foresaw the end of the world of men. Just to begin with a terrible winter. Aegon called his dream the Song of Ice and Fire.
Na katika hisini sasa tulipata nafasi ya kuona kisu kilichotengenezwa kwa chuma cha Valyria, na hiki kisu sasa ndicho kisu ambacho Arya Stark alikitumia kumuua Night Walker katika season ya 8 na ya mwisho ya Game of Thrones. Na baadaye sasa tunamuona King Viserys Targaryen anaamua kumtaja mwanae wa kike Rhaenyra Targaryen kama mrithi wake, na jambo hili sasa baadhi ya falme ulikubali na baadhi ya falme ulikubali kwa shingo upande.
Na kwa upande mwingine sasa, Daemon Targaryen hakufurahishwa kabisa na maamuzi ya kaka yake Viserys Targaryen kumtaja mwanaye wa kike Rhaenyra Targaryen kama mrithi wa ufalme wake. So Daemon Targaryen anaamua kuondoka kutoka King's Landing, makao makuu ya Iron Throne, na kuelekea Dragonstone. Kumbuka Dragonstone ndio makao makuu ya ukoo wa Targaryen na ni ngome walioamua kuseto ndani ya Westeros miaka mingi sana iliyopita baada ya kukimbia bara la Essos. Na hapa sasa King's Landing ni sehemu ambayo kuna Iron Throne na ni eneo ambalo Aegon Targaryen the First aliamua kulichagua kuweka makao yake makuu baada ya kutawala falme saba za Westeros. Na kama tuonavyo sasa, saga la ndani ya nyumba ya ukoo wa Targaryen aka House of Dragon la kugombania madaraka ndo lishaanza. Je, nini kitaendelea? Tukutane tena hapo kesho kwa review ya episode ya pili. Stay tuned.